Jana Bwana Ruto akalalamika sana huko akiwa huko Eldoret, akalalamika, jamaa kwa mlalamishi, akalalamika akasema sijui hawa vijana walinda mwananchi wako na mfadhili wao, sijui akamkashifu Rais Uhuru Kenyatta. Nataka nimjibu Bwana Ruto, nimjibu nisimjibu? Jibu. Jibu la kwanza, anapokufa nyani kila mti turudie, anapokufa nyani kila mti Ulikuwa unateleza sasa.
Kuteleza.
Mimi mwenyewe nimemshauri ndugu Uhuru Kenyatta akae kando. Yeye amewahi kuwa rais wa Jamhuri ya awamu ya 4. Sitaki apakwe matope matope. Ninamuuliza Uhuru, kaa kando, wacha Kalonzo afanye mundu kumundu na huyu Ruto.
Leo mnamshtumu na kumkashifu Stephen Kalonzo Musyoka. Eti mnasema miaka 40 aliyokuwa serikali hajafanya kitu. Mimi nitawaambia ile kitu Stephen Kalonzo Musyoka hajafanya kwa miaka 40. Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu. Halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu, hajaua Gen Z, hajaiba mali ya umma, hajahakikisha ya kwamba watoto wanauawa ndani ya vituo vya polisi, hajafanya ufisadi. Stephen Kalonzo Musyoka hajaiba shamba. Stephen Kalonzo Musyoka, rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, alihudumia wananchi kwa miaka 40. Kwa hivyo mkituambia alifanya hivi na hivi, sisi kama hujaua watoto wetu hatuna shida na wewe. Kama hujafanya ufisadi hatuna shida na wewe. Kama hujapora mali ya umma hatuna shida na wewe. Lakini tuna shida na wale wanaoua watoto wetu, tuna shida na wale wanaoiba mashamba, tuna shida na wale ambao ni wafisadi, tuna shida na wale ni walanguzi wa dawa za kulevya, na tunawaambia 2027 kufa dereva, kufa kondakta.
Mimi na Raila tulikuwa tang'ang'ana, nikajaribu mara kadha kusaidia ama kumshurutisha, sio kumshurutisha, kujaribu kuchangia kwa kiwango ambacho niliwahi ndugu yetu Raila awe rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini amelala. Na najua kwamba Kilifi hii na pwani hii ODM, kwa sababu ya uhusiano wangu na ndugu aliyelala Raila Odinga, mimi nitaenda Luo Nyanza, nitaenda kila mahali. Kwa najua mafikra ya Raila haikutimizwa, haikutimilika. Hii mazungumzo Ruto anasema Vision 2060 ni upuzi mtupu. Ni upuzi, sio upuzi? Yaani anatafuta njia angalau anaweza kuonewa, kwa Wakenya wamuonee huruma kiasi, ndio afanye apatiwe round nyingine. Tunamwambia ngo, ni one term na ni one term. Ukitaka mazungumzo next July, next August, leo ni tarehe ngapi? 10, 14. Tarehe 10 mwezi Agosti mwaka ujao. Tutamwangusha, tutamwangusha. Na sio yeye peke yake, ako na makateli wa ajabu.